Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Januari 13 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tuanzie katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar ambayo itafikia tamati usiku wa leo, ambapo mchezo wa fainali utakaokutanisha klabu ya Simba dhidi ya Azam FC utapigwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar, ambapo mshindi wa kwanza atapata kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 25, huku mshindi wa pili atambulia shilingi milioni 20. Hii ni mara ya tatu kwa timu hizi kukutana katika mchezo wa fainali wa Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar, na katika fainali zote mbili walizokutana awali, Azam FC waliibuka mabingwa mbele ya wekundu wa Msimbazi. Sasa je, safari hii Azam wataendeleza ubabe ama Simba watafuta uteja? Dakika 90 zitatoa majibu. Kwingineko, Tunisia wamekata rufaa ya kutaka kurudiwa kwa mchezo wao wa kundi F wa Kombe la Mataifa ya Afrika dhidi ya Mali, mchezo uliomalizika kwa Tunisia kupata kichapo cha bao 1-0. Mali walikuwa mbele kwa bao moja, goli lililofungwa na Ibrahim Kone kwa mkwaju wa penalty, wakati mwamuzi Janny Sikazwe alipopuliza kipenga cha kumaliza mchezo dakika ya 85 ya mchezo, kabla ya kuanzisha tena mchezo huo kwa dakika 4 tu, kisha akapuliza tena kipenga cha kumaliza mchezo huo dakika 89 na sekunde 43. Kitendo hicho kilileta mshangao na hali ya sintofahamu kwa upande wa Tunisia, na baada ya timu hizo kutoka uwanjani, baadaye waliitwa kurudi tena kumalizia muda uliobaki, lakini Tunisia waligoma kurudi tena uwanjani na baadaye kukata rufaa ya kupinga matokeo hayo. Kwingineko, goli la Federico Valverde katika dakika 98 ya muda wa ziada lilimaliza pambano la El Clasico na kuwapeleka klabu ya Real Madrid katika fainali ya Super Cup ya nchini Hispania baada ya kupata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Barcelona katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza usiku wa jana. Baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya magoli 2-2, magoli ya Vinicius Junior na Karim Benzema kwa upande wa Madrid, na Barcelona alifunga Luuk de Jong na Ansu Fati aliyerejea baada ya kupona majeraha. Ushindi huo wa kocha Ancelotti umemfanya Xavi Hernandez kupoteza El Clasico yake ya kwanza akiwa kocha mkuu wa Barcelona, na mchezo wa nusu fainali ya pili wa Spanish Super Cup utapigwa leo majira ya saa 4 usiku kati ya Atletico Madrid dhidi ya Athletic Club Bilbao. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza Golden State Warriors imeshinda ubingwa wa NBA mara ngapi na mara ya mwisho kushinda ubingwa huo ilikuwa ni mwaka gani? Na jibu ni Golden State Warriors imeshinda ubingwa wa NBA mara 6 na mara ya mwisho kutoa ubingwa huo ilikuwa ni mwaka 2018. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo. Swali letu la leo linauliza, klabu ya Inter Milan imetoa mara ngapi ubingwa wa kombe la Coppa Italia? Majibu ya swali hili utayapata kesho muda na wakati kama huu katika dondoo za michezo. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Chelsea wametinga hatua ya fainali ya kombe la Carabao baada ya Antonio Rudiger kufunga bao kwa kichwa na kuifanya Chelsea kupata ushindi wa jumla wa magoli 3-0 dhidi ya wapinzani wao wa London Tottenham Hotspur katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya michuano hiyo, huko Tottenham wakifutiwa penalti 2 na goli 1 na waamuzi wasaidizi wa njia ya video VAR. Kocha wa Chelsea Thomas Tuchel amesisitiza kuwa ana uhakika Antonio Rudiger atasalia klabuni hapo baada ya kuwapo kwa tetesi za mlinzi huyo kutaka kuhama darajani. Mchezo wa nusu fainali ya pili ya Carabao Cup utapigwa usiku wa leo, ambapo majogoo wa Anfield Liverpool watakuwa wenyeji wa Arsenal the Gunners. Na klabu ya Internazionale Milan wametoa ubingwa wa kombe la Supercoppa Italia baada ya kuwalaza Juventus kwa bao lililofungwa na Alex Sanchez katika dakika 120 ya mchezo huo baada ya dakika 90 kumalizika kwa sare ya goli 1-1, magoli ya Weston McKennie na Lautaro Martinez katika kipindi cha kwanza. Beki wa kati wa Juventus Leonardo Bonucci alionekana kughadhabishwa na wafuasi wa benchi la ufundi wa Inter Milan na kwenda kumsukuma katibu wa timu hiyo Cristiano Muzilo kwenye eneo la benchi la ufundi la timu hiyo walipokuwa wanajiandaa kwa mikwaju ya penalty endapo mchezo huo ungemalizika kwa sare. Na kwa upande wa Touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi Cup Simba dhidi ya Azam FC.
Azam anapewa nafasi kubwa kuibuka bingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa sababu kwanza alishakutana na Simba mara mbili kwenye fainali ya michuano hii na yeye akaweza kuchukua mara zote mbili na kuendelea kutanua wigo wa kuwa bingwa wa kihistoria. Lakini yeye kwenye fomu yake ndio timu pekee ambayo inafunga sana magoli mengi mpaka hivi sasa kwenye mashindano haya. Tayari ana mabao 6, lakini yeye Simba ana mabao 4 peke yake. Kwa hiyo anajionyesha na safu bora ya ushambuliaji kuliko Simba, hiyo ikiwa sababu ya pili. Kwa upande wa Simba, mchezaji ambaye ni hatari zaidi ni Pape Ousmane Sakho ambaye ndio kinara wa ufungaji, mchezaji ambaye Azam wanatakiwa kuwa naye macho sana. Kwa hiyo Simba nao wanabidi wawe macho na washambuliaji wa Azam, mfano Rodgers Kola na Idris Mbombo. Lakini so far naona bado nafasi iko nusu nusu.
Na kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.